Bwana, jana moja kati ya kitu ambacho hakikuwafurahisha mashabiki na wapenzi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, licha kwamba ilikuwa ni kilele cha tamasha lao, ni mchezo ambao ulikuwa umechezwa dhidi ya wageni wao ZANACO FC, ambapo mchezo huo uliweza kukamilika kwa Yanga kupoteza kwa jumla mabao 2-1. Heritier Makambo ndiye aliweza kuitanguliza Yanga, lakini pia ZANACO akaja kusawazisha na baadaye wakaongeza dakika za mwisho kabisa bao la pili. Kwa hiyo hadi mchezo unakamilika dakika 90, Dar es Salaam Young Africans bao 1, ZANACO FC ilikuwa ni mabao 2. Kwa hiyo kidogo siku ya wananchi haikuwa na shamra shamra, ilikuwa na shamra shamra, lakini furaha kutokana na matokeo haikuwa nzuri sana. Sasa miongoni mwa wachezaji ambao waliweza kucheza jana kutoka ZANACO FC anaitwa Ernest Mbwewe, ameweza kuzungumza. Unataka kujua amezungumza nini? Twende sawa. Lakini pia kabla sijaendelea, nikukumbushe hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo, basi gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification, lengo ni kupata taarifa zetu. Basi anasemaje Ernest Mbwewe? Anasema kuwa Yanga hawachezi kitimu bali wanacheza na mashabiki, na pia akatolea mfano klabu ya Simba Sport Club, akasema kuwa ni klabu bora kwa sababu inacheza kitimu na ndiyo inayochukua makombe. Sio mimi huyo, huyo ni Ernest Mbwewe ambaye ni mchezaji wa ZANACO FC waliweza kucheza jana dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, ambapo ilikuwa ni kilele cha wananchi. Wanakuambia ni Mwananchi Day, au sio? Tamasha lile la Mwananchi, ambapo sherehe zile zilikuwa zikiendelea pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam jana, na mambo yalikuwa kama hivyo. Labda tu nikukumbushe kwamba kikosi cha Yanga kilikuwa ni vipi jana. Alianza Diarra ambaye ni goalkeeper mpya kabisa, lakini pia Bakari Mwamnyeto kama captain, Juma Kibwana Shomari, Job Mukoko Tonombe, Mauya, lakini pia Faisal Salum Toto, Jesus Farid Musa, Heritier Makambo. Kwa upande wa substitution alikuwepo Jehola Kabwili, Paul Kaseke, Ntibazonkiza, Adium Mbundo Bangala, Bryson Shaibu, Nchimbi Balama, Yasin Yusufu Mayele Yakub. Tokome nielewa dhidi ya rafiki zake hao. Ilikuwa ni friend match. Matukio yalikuwa ni mengi jana. Haji Manara kumfunga viatu Faisal Salum Toto kama alivyokwisha awali huko nyuma kumfunga Clatous Chota Chama ambaye alikuwa anaitumikia klabu ya Simba Sport Club. Mopao naye ni moja kati ya watu ambao waliweza kutumbuiza vizuri sana na mambo yalikuwa ni mazuri, naye aliingia kwa namna yake. Lakini pia kina Nandi, mambo yalikuwa ni mazuri kabisa kabisa kabisa. Lakini unaambiwa ni miaka 4 ya Sport Pesa. Asanteni sana. Mambo yalikuwa kama hivyo, uwanja ulitapika namna hiyo, mambo yalikuwa ni mazuri kiukweli. Wasanii walikuwa ni wengi, kina Billnass, sawa, kina Billnass, Juma Nature, Mheshimiwa Temba na wengineo wengi, kuhakikisha tu kwamba tamasha linakwenda vizuri kabisa. Viongozi wa GSM, vitu kama hivyo, Doki Nandi, bwana, watu walikuwa ni wengi sana bwana, mambo yalikuwa ni hivyo, lakini unaambiwa sasa Yanga wacheze kitimu, sio mimi, ni Ernest Mbwewe. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye ushagusa haya maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe. Kama bado, basi gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Kumbuka Instagram, Facebook na YouTube ni Talent Online TV kwa habari za michezo na burudani. Mimi sina la ziada, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine vya hapa Talent Online TV. Let me sign out na niseme bye bye.